Nyingi sana. Najua pamoja na mengi serikali imeingia kutekeleza masuala mengi ya watu wenye ulemavu, lakini pia hawawezi kumaliza yote, kwa lazima na sisi wadau wa moja wa moja tuweze kushirikiana kuweza kufanya swala kama hili. Nikianza swala la watu wenye ulemavu wa wasioona, kwa maana amesema kuna masuala ya fimbo na vitu vingine hivyo. Nitaanza moja kwa moja kutekeleza masuala ya hivyo ambavyo vinahitajika, kwa maana vifaa. Najua uhitaji ni mwingi. Leo tumekaa hapa, namuona kama binti huyu hapa, kiuhalisia kabisa alihitaji kuwa na baskeli. Sijui kama amekuja na baskeli, lakini kama angekuwa na baskeli basi angekuwa amekaa kwenye baskeli, maana hana baskeli. Lakini kuna ambao wana baskeli, lakini nimesikia kwamba kuna utaratibu wa kutengeneza baskeli pia una gharama yake. Nimesikia hiyo changamoto. Kwa hiyo ukisema kwamba utatekeleza kwa 100% vyote, inaweza ikawa ngumu. Lakini maadamu tupo na tumeanza, na jambo lolote lile waga ni kuanza, na mimi niwashirikishe wadau wengine. Swala la watu wenye ulemavu tunaishi nao kwenye jamii, ni ndugu zetu, ni wazazi wetu, ni wadogo zetu, ni mama zetu. Unaona eh? Kwa hiyo ni lazima tuweze kushirikiana, kuweza kuwasaidia au kuweza kusaidiana nao. Lakini si tu kwamba watu wenye ulemavu hawana uwezo wa kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Ambacho kinatakiwa ni kwamba tu kumsaidia kwa maana ya kupata ile uboreshaji aweze kutekeleza majukumu yao. Kwa mfano, hana uwezo wa kutembea kutoka hapa kwenda sehemu fulani, anapata kibasikeli chake. Umeona? Kama mzee wangu pale. Na muda mrefu sana anafanya majukumu yake pale. Angekuwa hana basikeli hii, maana angekuwa hata wakati mwingine anaona uvivu kufika wapi kwenye ofisi yake. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Na mimi nasema tu, madam tumeamua kushirikiana, utatuzi wa changamoto zetu tutaufanya. Lakini pia najua wakati tunafanya utatuzi wa changamoto hizi, basi kuna ambao watakuwa wanaona pia, bana, mbona kuna hichi, tumuunge mkono huyu ndugu yetu, tuweze kufanya nini kutekeleza haya maswala. Kwa mfano swala kama hizi za fimbo za watu wasioona, inawezekana ikawa ni dogo lakini ni kubwa sana. Unaona eh? Ametoa dada pale kofia, mavazi, mafuta kwa watu walemavu wa ngozi. Ni vitu ambavyo ni vidogo lakini ni vikubwa sana. Maanake yeye anakithamini, akipata kile kinamsaidia yeye kuweza kutekeleza hayo maswala. Lakini pia hata hizi baskeli ni kitu kidogo lakini ni kitu kikubwa sana kwa mtu ambaye ana uhitaji nacho. Mimi ambaye sina uhitaji naweza kuona kitu kidogo, lakini yule ambaye anakihitaji kwake ina thamani kubwa sana. Maadam tumeweza kuona hivi, tutasaidiana kwa maana ya fimbo. Nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu, sisemi ni ngapi, ila zitakuja kwetu sisi hapa. Vifaa vya watu wenye ulemavu wa ngozi sitasema ni vingapi, ila nitavitekeleza. Na haya nayoongea, nitajitahidi angalau kufikia mpaka kipindi cha Pasaka hapo. Kama Mungu atatujalia, sasa tutakaa tena. Safari hii rafiki zangu wataniacha tu, kama ni gharama nitaingia gharama kwa sababu ya ndugu zangu. Na zaidi ya yote tutasaidiana. Watu hizi baskeli tutajaribu kuongea na rafiki zetu wengine huko ili tuweze kuona tunaweza tukafanyaje tukapata hizi baskeli kwa ajili ya ndugu zetu ambao wanahitaji, kwa mfano kwenda shule, wanahitaji baskeli hizo ziweze kuwasaidia na mambo mengineyo mengi. Kwa hiyo hivi ni vichache katika vingi ambavyo najua tunavihitaji sisi kama watu wenye ulemavu ili tuweze kutekeleza majukumu yetu. Maana huwezi kusema, kwa mfano mzee wangu amesema jambo moja pale kwamba anashindwa kutekeleza masuala mengine kwa sababu ya ulemavu.
Sasa tutakuwa tuiondoe hiyo kitu. Maana hatuwezi kusema kwamba okay, nakupa hela ya ada ya mtoto kila siku, ni ngumu. Lakini tunatekeleza yale masuala ambayo yatakufanya wewe uweze kupata ada ya mtoto, uweze kupata pesa ya majukumu yako ya nyumbani na mengineyo mengi. Hayo ndio ambayo tulikuwa tuyafanye sisi kama watu wenye ulemavu, tuweze kusaidiana hapo. Yaani tutekeleze majukumu yetu. Unaona? Lakini vifaa vile ambavyo vinafanya tutekeleze majukumu yetu sasa ndivyo vinatakiwa nini? Vitafutwe ili tuweze kufikia hapo. Kwa hiyo zaidi ya yote mimi niseme nimefarijika sana. Nimefarijika sana. Tumeweza kukutana siku ya leo na tumekaa kipindi kirefu sana, maanake ni muda mrefu tumekaa, tumekula, tumekunywa, tumeongea pamoja. Na nisahau ndugu zangu wenye viziwi, kuna mambo ambayo waliyatoa, lakini sasa yale na yenyewe kiukweli ni mambo ambayo yanahitaji kutumia nguvu kwa viongozi wetu wa juu huko, waweze kutambua bana kuna masuala kama haya. Maana walemavu si kwamba wako Tarime tu, wako nchi nzima. Kwa jambo linapokwenda sasa, kila mtu anafanya nini? Anajua kwamba hili jambo hata mimi ninalo. Maana siamini, kwa sababu kiukweli ni kwamba sisi tunatembea kwa miguu miwili kama alivyosema mzee hapa, mtu mwingine ukamwona yuko vizuri kabisa, anavaa vizuri, kumbe kidogo kichwani kuna nini? Tayari huo ni ulemavu. Lakini pamoja na hayo bado kuna kitu kinaitwa kwamba sisi tunatembea vizuri lakini ni walemavu pia watarajiwa. Maana unaweza kutoka mtu uko vizuri ukagongwa na gari ukawa kilema.
Ndugu zanguni, mimi binafsi nimefarijika kwa kuitikia wito. Kwa kweli ni jambo ambalo binafsi limeweka alama katika moyo wangu. Unaweza ukaalika watu na wasitokee, lakini unaweza ukaalika watu wakaja wakiwa na fikra tofauti. Kwa kweli hata tulivyokuwa tuwasalimiana, tulivyokuwa tunapiga story, nimeona kweli wote tupo na fikra ya sawa moja. Kama mnavyofahamu sisi ni wanasiasa, na mara nyingi kuna ile fikra kwamba wanasiasa wanapenda kutumia watu hivi na hivi. Kwa hiyo nikawa nasema Mungu wangu, naomba usaidia watu waje na lengo ambao kama sisi ambao nini tunalo. Hilo ninamshukuru Mungu. Na leo mnaweza mkajiuliza ni kwa nini leo Kangoye ameamua kutuita. Kwa kweli sisi kama wanafamilia ya Kangoye, hii sio mara ya kwanza, na huwa tunatamani kufanya jambo kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Tunapopata nafasi unafanya. Unajua katika kutoa ni moyo. Ulicho nacho wakati huo ndio unacho kuwa nacho kugawana na wenzako. Lakini nikisema tu kuhusu mume wangu, kwanza nimshukuru na ninampongeza kwa moyo huo. Kwamba wafahamu mimi niliwahi kuwa mbunge 2015 2020, mbunge wa viti maalum kupitia vijana. Lakini katika miaka yangu mitano nilikuwa pia natamani sana kufanya jambo na walemavu. Nilikuwa na watu wenye ulemavu. Nilikuwa pia nina vijana kadhaa ninasomesha, lakini nilikuwa namwambia lakini natamani, lakini sijui nguvu yangu, sijui kama nitaweza. Jamani, uwezi amini. Mimi mume wangu alinisupport mpaka ifika kipindi tulitoa nadhani baskeli zilifika 37 ndani ya mkoa wa Mwanza.
Kwa ndugu zangu, mimi niseme tu Jackson, mimi nimewasikiliza walivyokuwa nazungumza. Mimi nakufahamu na naamini nitakalolisema hutanikatalia, kwa sababu mimi ni babako. Si kama amri, lakini nafanana hivyo kwamba hawa ndugu zetu ni watu wana uwezo mkubwa sana, wana uwezo kabisa, na wao ni mfano na sura ya Mungu mwenyewe, kama tulivyo sisi ambao hatuna ulemavu labda wa viungo vingine, lakini imetokea tu. Na hao wengine tunaweza kusema ni walemavu, lakini unaweza kukuta kuna mtu anatembea ni mzima na miguu na mikono na macho kila kitu, namuita si mlemavu, lakini huku Ni mlemavu, na huwezi kumuita kwamba huyu ni umsemi hivyo, lakini hao wenzetu kwa sababu ya viungo tunawaita hivyo. Lakini wanachokihitaji ni karama na vipawa vile ambavyo Mwenyezi Mungu amekujalia. Ukichanganya na kile walicho nacho kitawawezesha kufika pale, kufikia ndoto zao. Kwa mimi nikuombe, kama nilivyosema, ni kutokana na mazungumzo yao wanaonyesha wanakuwa kama yatima hivi. Kwa hiyo nikuombe ukubali uwe mlezi wao.
Kwa majina naitwa Queen Rioba, lakini liliozoeleka ni Mama Kangoye. Nimefurahi sana kukutana na nyinyi. Nashukuru sana kwa uwepo wenu. Mimi naona hiyo ni furaha kubwa sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mimi sina maneno mengi, lakini kwa maombi yenu mlioyaomba, na nyinyi mzidi kumwombea Jackson aweze kufanikisha hicho mlichomuomba. Na sisi kama wazazi wake tuko nyuma yake, tutazidi kumkumbusha alichokiahidi leo hapa, inabidi akitekeleze. Na kwa msaada wetu tutamsaidia pia atakaposhindwa, basi na wazazi sisi bado tupo, tuna nguvu, basi tunaweza kumsapoti.
Naitwa Meka Usimaingu Mondo, namwakilisha afisa ustawi wa jamii halmashauri ya mji wa Tarime. Ndugu Mheshimiwa Jackson Kangoye, ninaomba nikushukuru kwa dhati kwa hili jambo jema ambalo mmelifanya. Hata leo mbingu zinashangilia kwa upendo mkubwa ambao umeweza kutuonyesha. Kwa sababu maandiko yanasema dini safi ni ile ambayo inawajali wahitaji na wajane. Zaidi ya hapo, kama hautamuweza kumjali mtu muhitaji, hizo ni mbwembwe tu, lakini wewe umetuonyesha kwa dhati. Mungu aendelee kukubariki, akuzidishie mara milioni pale ulipotoa, ajaze ili uwe mtu wa kutusaidia.
Kwa majina naitwa Happiness Lioba. Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha tano, ni mwakilishi wa chama cha TASI, Tanzania Albinism Society. Awali ya yote napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Jackson Kangoye kwa umoja wake alioonyesha kwetu, kuonyesha kwamba anatujali na sisi tumejisikia kwamba tupo miongoni mwa wanajamii tulioko pia ambao tunahitajika katika jamii. Sisi kama watu wenye ulemavu tunazo changamoto zetu, lakini pia katika chama cha watu wenye ulemavu wa ngozi tunazo changamoto zetu ambazo ni kofia, mavazi, mafuta, labda na miwani ya kuzuia mionzi ya jua.
Lakini wasioona tuna changamoto nyingi, hususani kwa mfano hizi fimbo hizi kuzipata kwa wasioona wote ni kazi. It means kwamba ni gharama kuzipata. Kwa hiyo kaka Jackie, kwa upendo huu uliouonesha huu, tunakuomba uzidi kutufadhili na kutukidhia mahitaji yetu. Lakini pia kaka Jackie, kuna wasioona ambao wamesoma, wamefika elimu ya form 4, lakini kwa results walizopata walishindwa kuafford vyuo vya kati kutokana na gharama ni kubwa. Sasa kaka Jackie, nilikuwa naomba kwa wale wasioona ambao tumesoma ambao uwezo umekosa, tulikuwa tunakuomba utufadhili ili kwamba tuweze kujikimu kimaisha.
Mimi nashukuru sana kwanza kijana wetu kutuonyesha moyo wa ukarimu kiasi hiki. Ni wachache wenye moyo wa ukarimu kama huu. Leo tumefika hapa ni kwa ajili ya kuona kwamba yeye amewiwa kuona kwamba awaite watu wenye changamoto mbalimbali, hasa walemavu. Wengine nafikiri wangeitwa wenye makundi nani mbalimbali, nani watu wenye viungo kamili na watu wenye uwezo, lakini amewiwa kutukua nasi. Ndugu Jackie, walemavu tuna changamoto nyingi, lakini changamoto zetu Ziko kwenye sera lakini hazitekelezwi.